Ongea kama kuna lolote unataka kuongea.
Unapasuka. Unapasuka baba, pasuka.
Tatizo wanakataa watu kuongea.
Ongea.
Na ndio maana huwa ameniuliza swali ni nani, namwambia ni fulani.
Ndio.
Umenielewa?
Hebu sikia hii. Ona kwanza.
Kwa sababu Kwa sababu ukikataa maana yake haikusaidii.
mwari huyo mwari.
Sasa mimi naomba nimjibu kitu kimoja. Sawa? Kwa sababu shetani, unakumbuka uliniambia Yanga hii ni hatari, itafanya vizuri klabu bingwa. Uongo kweli?
Achana nayo huko. Twende hapa. Zungumzia Kagera. Acha huko. Unapoteza muda, njoo huku.
Warejeshe wananchi. Kagera Sugar.
Njoo hapa wewe.
Sawa.
Sikiliza.
Ngoja nikuulize swali.
Naomba niongelee Kagera kwa sababu amenikataa niongee ya nyuma, naongea ya Kagera. Mimi nawaambia
Na Uchebe, tumpeni dakika hata mbili mwana Simba azungumze chochote.
Sasa nyinyi mmesema kwamba nisiongelee mechi za nyuma za ligi ya mabingwa. Mimi naongelea Sawa.
Umepewa dakika mbili ujue. Uone tunavyokupenda afu tunakulinda.
Unachelewesha dakika mbili. Unachelewesha dakika mbili. Unasikia bwana? Leo sisi kama Simba Sport Club, mashabiki wa Simba ambao wengine wameshaenda Tabora, wengine tumeleta ubaya ubwela hapa KMC.
Wamesafiri na nini?
Sasa mimi
Wamesafiri na nini? Naomba hapo hapo. Naomba tujibu. Usije ukadanganya. Wamesafiri na nini kwenda Tabora?
Na ungo.
Hata posti
Na ungo.
Twende ungo.
Haya, Nimekujibu.
Hapo sasa.
Nimemaliza. Umenielewa? Kuna watu ambao wameshatanguliza ubaya ubwela wapi Tabora? Tuna wiki kule. Na sisi kama mashabiki Ndio, si ndio ubaya ubwela?
Unasema wameenda na ungo.
Na leo
Kuanga ni kawaida yenu.
Na leo
Si kweli?
Nisikilize kwanza, Ndio.
Kuanga ni kawaida yenu. Twende.
Ndio. Umesikia? Na leo sisi kama mashabiki wa Simba tumekuja hapa mapema kabisa, tushaleta ubaya ubwela. Ila mimi nachowaomba watu wa Yanga, mpira ni burudani, sio kuswala kurusha ngumi. Umenielewa?
Simuona hivi tunakukumbatia hapa.
Ndio, ndio. Nisikilize ninapoenda kuongea na maana.
Wewe bwana, ngoja, ngoja.
Uchebe. Mwana Simba akasema hivi, Mkifungwa msirushe ngumi.
Hebu taratibu. Sogezeni kolo kwanza, sogezeni kwanza. Hebu nikumbatieni kwanza. Nikumbatieni kwanza namna hiyo. Chana na ndevu zangu. Chana na ndevu zangu hizi. Hizi zinalipa. Kuna wachezaji wanalipwa. Nikiacha mimi kutunza ndevu zangu. Mnajua? Nishaambia na ninawaambia tena. Hizi ndevu zina gharama kuliko kikosi cha Simba. Mbona msemi? Mmenielewa? Kikosi kilichosafiri kwenda Tabora.
Chebe, Simba ya Mo.
Mimi nakwambia Mo mwenyewe juzi amenitumia message. Bro, kama unaweza kutusaidia hata nauli mashabiki waende wapi? Tabora. Nikamwambia shilingi ngapi? Akatuambia wanataka kosa ngapi? Mbili. Wameniambia kosa ngapi? Mbili. Na nimewasaidia. Pigeni makofi kwangu kwanza. Pigeni makofi namna hiyo. Ndevu zangu hizi ni za hela. Na ndio maana leo wacha tuseme kwanza. Umeona hawa makolo hao? Tumewaleta hapa. Nikamwambia nyinyi mpira hamjui. Njoo muangalie tunavyocheza wanaume. Mpira unachezwaje? Unapitaje kwenye ramani?
Lakini Kagera wanahitaji kujiweka katika nafasi nzuri ligi kuu, Uchebe.
Wewe sikiliza, unajua kuna mtu unamwamsha yuko kwenye usingizi, anajua kwamba hapa anakuja kucheza na nani? Na Simba. Simba ndio mwaka huu yeye kaguswa na Tabora goli na Kagera goli ngapi? Mmesahau? Si aliguswa na goli mbili.
Kusikiliza wewe Uchebe.
Si aliguswa na goli mbili kule. Umenielewa? Hata kama ulipiga tano, lakini kasha kukula ngapi? Ngoja, kasha kukula ngapi? Mbili. Sasa tunamwambia sisi tulienda tukampiga mbili bila. Kaja hapa. Umenielewa? Uwanja wa machinjio hatumwachi mtu. Leo tunaenda tumemwambia kabisa, wewe umekuja kiustaarabu. Ustaarabu wako utakufanya leo uondoke na goli ngapi? Upigwe goli tano tu inatosha.
Uchebe, kwa kumalizia, inasemekana mlishinda lakini kwa mbinde.
Hatukushinda kwa mbinde. Tena alikutana na ile Yanga kwa Gamondi. Wakati huo pateni zake sio za ku sema unaweza kupata ugumu. Sasa hii anakuja kukutana na Yanga ya gusa achia twende kwao. Pateni yake kuinganua ni ngumu. Tumepigilia msumari inchi 12 kutoka Ujerumani. Sasa ni nani anaenda kuingamua hii pateni? Ni nani wa kung'oa huu msumari? Hao wenyewe wanapiga kelele kwamba, unakumbuka kuna kauli moja ilivuma kwamba kocha ameidhalilisha taifa kwamba ameita ligi yetu ni dhaifu. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Ila yote ilikuwa ni sababu ya kujitetea kichapo cha mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 3 kisiwapite, kisiwakute. Sasa sisi tukaambia wana Yanga tunajua mpira. Kama